Chapa yeye risasi, atembee na mguu mmoja. Bwana, tunataka tukuwe na stand. Ati mtu anakuja kusema hapo William Samoei Ruto, mtu ameshinda kwa TikTok usiku mzima, alali hata na bibi, akitangaza William Samoei must go. Leo utaambia watu nini? Njaa mingi kumbe tuko nayo 2000. Kumbe 2000 tunafanya unaita William Samoei one term. Sasa umepatiwa 2000 unaita one term. Sasa tunataka tuone useme one term. Sema two term. Walai ukisema one term tunakupiga kwa hii bunge. Tunakupiga. Kama unajua ulienda kwa William Samoei Ruto, ni useme one term, tunakupiga hapa zino tutakupiga. Tunakupiga tukupeleka kwa post, Ruto kuja kumalizia huko. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, mfuate mtindo ya watu wanaongea ukweli. Mwache kufuata watu wenye wako na njaa. Mtu alitolewa kuwa na basi ya maiti anakuja kugezi. Aongee siasa itu 2000. Sasa 2000 hata inaweza kupeleka kwenye. Bwana unakula leo umeaibika. Mimi nataka niambie, mimi kitu najua. Mimi baba yangu amuke, asiamuke, mimi najua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Na niko tu hapo. Mimi hata kama nitabaki peke yangu kwa hii bunge, nikose nikuwe maskini nisipatiwe pesa. Mimi natangaza William Samoei lazima aende nyumbani. Mimi State House sikuji. Mimi hawajakuwa akiingia ama Kalonzo akiingia, Natembeya akiingia, akachagua ni Sangwenya. Akachagua hakuna. Gachagua pia ni Sangwenya mwingine. Huyu hakuna. Bwana, nikimalizia nataka kusema hivi. Bwana, hii bunge tukipiga hapa siasa, si wao ndio wanatuona, hata wao viongozi wanatuangalia. Wanaangalia Kidero amesimama wapi. Mimi ukweli wa Mungu sijidai. Mimi kutoka niseme one term. Mimi nimesimamia hapa, sijai sema two term na siwezi sema. Maybe nikisema hivi nitasema kwa ndoto, lakini hapa ni one term. Mimi nataka niambie vijana wenye wako hapa, mimi najua Omoshi hata akienda huko Omoshi ako sawa. Omoshi ako right ya kusema aende huko hata apige na Ruto picha. Kwa sababu Omoshi anasukumanga agenda ya William Samoei Ruto hapa na wakina nywele sose hapa. Ah, ako sawa aende. Lakini watu wengine wako na njaa, mtu anatembea na patipati. Anaenda State House. Alafu atakuja hapa, bwana utakimbia. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niambie nani? Former President nani Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aache kuchezea Uhuru Raila michezo. Wakati wa 2022 Uhuru alikuwa na kila kitu. Kwa nini hakupatia Raila power? Sasa ndiye amekuja kuona Raila ni mzuri. Bwana Ruto, nani wewe ndio upumziko umeona kama nguruwe kwa mlango yako. Wacha Raila asukume ajenda yake, ikifika 2027 yeye pia atapumzike. Kwa sababu mzee pia amechoka. Ama yeye pia ikifika 2027 aende apumzike kwa mlango yake. Lakini Raila hawezi simama. Raila akisimama, nataka niwaambie leo, Ruto atakuwa president saa 11. Kwa sababu Raila akisimama, najua atapita, lakini atasema Kenya ni kubwa kushinda sisi. Na aachie Ruto aingie kwa uongozi. Hiyo ndio ajenda ya Raila. Na Raila akisimama, nawaambia ukweli. Raila atashinda, sijakataa. Lakini Raila atakuja kuona, nichukue pesa ya opposition ama niwache. Raila baada atakuja tu kusangwenya Ruto na Ruto aingie kwa State House. Sasa sisi tunataka tuambie Raila, we kula tu saa hii, jana tulisikia venye uliongea. We kula tu, kifika 2027, we pia tukusafirishe na Ruto mkienda nyumbani. Mwende mpumzike, mumechoka. Ruto amechoka, Raila pia amechoka. Hao watu ni wazee wote. Ruto si kijana. Hapa hakuna kijana. Waende nyumbani. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi kitu tunajua William Samoei Ruto na grupu yake ya Masangwenya wakina Mjukuu waenda nyumbani. Wakina Songa. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hii nafasi nimepewa. Kama sijaenda sana, nimeona jamaa akitu entertain na ile wimbo. Nafikiria saa hii iko more entertaining, one term. Hiyo wimbo tutaiimba, hatuna shida na hiyo wimbo, lakini ieleweke kuwa hadi ile siku tutakuwa tunaapisha Ruto, amepita kura, tunamwapisha kipindi chake cha pili, na hatutaki hawa majamaa wakasirike. Hiyo wimbo ndio tutaanza nayo kuimba one term, na ita entertain all the guests. Okay, tunaendelea. Kwanza kabisa nataka kuongelea hili. Kuna majamaa hapa kwa mada ilikuwa inasema kuwa wakati unaenda pale juu na kumbuka wale unaendanga nao, unakaanga nao hapa bunge.
Hii simu yako ni kali. Hii simu yako ni kali.
Hatutaanza na kulaumu wale wakubwa kabisa, hatutaanza kulaumu na kina Uhuru, kina nani na wabunge kadhaa.
Hii ni Samsung. Latest model ama?
Kuna sura fulani hapa zimepotea kabisa.
A05. A05. Yeah, hiyo ni latest.
Kuna sura hapa zimepotea kabisa, lakini kukionekana kitu, hizi sura tunazionanga kama ndio viongozi wa bunge.
Latest ya kitambo. A05 na saizi iko na A06. A05 na ilianza na A02.
Hiyo tabia tunataka ikome. Zile sura tunazionanga kama viongozi wa bunge, tunajua zina blend na kina Majoni hapa hivi.
A05 lakini sio Pro, hata kama ni A05.
Zile sura tunazionanga hapa, tunatarajia Majoni anapata nafasi anafika hapa.
Sio zile za tucheze chini.
Hata mjukuu tukimlaumu, ye bado kupata nafasi anafika hapa.
Sio Pro. Unataka ngapi?
Hiyo tu ya kwenda State House anaimba one term na baada anaenda kukula huko, hiyo ndio makosa.
Hapana, ikiwa cash. Cash ni 50.
Lakini wanapata nafasi wanakuja hapa. Nani amepata ka nafasi kidogo ameingia kwa kanja anafanya, lakini kukiwa na off kidogo, huyu anajiita nani? Rafiki yangu huyu sijui Paradigm na nini nini, alete jina yake tumjue. Akipata nafasi anakuja hapa anawakilisha bunge. Lakini kuna wengine hapa mnawajua wamejiweka juu kama viongozi wa bunge. Opportunity ikipatikana ya bunge, wao wako mbele kama viongozi wa bunge, lakini kwa hii bunge tumewakosa sana. Hata Samu habari mfikie, siku hizi haonekani kwa bunge sana na marafiki zake wengine. Tunataka tukuone hapa, ndio nafasi ikipatikana kule na uonekane kama kiongozi hasa wa bunge. Pili, hii mambo ya kwenda kukula State House na umebadilisha na we umekuwa ukiimba one term. Tumeshinda tukilaumu Ruto anaua watu, lakini ieleweke kuwa hawa watu wenye unaimbianga one term kuwafurahisha huwa huwaimbii bure, wanatoa pesa zao. Mwisho wa siku wanakuja wanakuona unaenda kula na adui, alafu baadaye wanakuja kimya kimya wanakuua, na juu tulikuona ukitusi Ruto, wanageuza mapema, wanasema yule Ruto ulitusi ndiye amekuua. Kumbe ni wao wamekuua juu ulikula pesa zao na unaenda tena kutangamana na Ruto. Mpaka kiwango fulani tunashuku yule kijana ambaye alipewa pesa atengeneze fake newspaper headline, wakati walikuwa wanamsukuma kujua ni nani alimlipa atengeneze fake newspaper headline, tukasikia ameuliwa, kukawa na maandamano, tukaambiwa ni nani ameua. Tukiona vitu kama hizi zimefanywa na hao wanaimbanga one term, tunaanza kujiuliza, je, mwenye tunaambiwa aliua yule kijana mwenye ameleta maandamano ni yeye ama wale walimlipa atengeneze hiyo fake newspaper ndio walimuua ili isijulikane ni wao walimtuma? Nikiendelea, wewe umekuwa opposition, umelazimishwa kuwa opposition juu ulitangaza ukabila. Wakati Wakenya wote wameunganishwa, imechukua muda.